Vile vile kama mnavyoona, leo tuko hapa katika soko la Mwanakwerekwe, soko kubwa la Zanzibar. Lengo kubwa ni kuja kutafuta bidhaa kwa ajili ya iftari, lakini vile vile tulipata kusikia shutuma kutoka kwa makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar akisema ya kwamba eti serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imesababisha bidhaa kupanda bei katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya meli kutokuweza kushusha kwa wakati bandarini Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tukaona kuna kila sababu ya kujiridhisha juu ya shutuma hizi. Kwa hiyo leo tumekuja sokoni, tumejionea bidhaa zipo za kutosha, tumezungumza na wafanyabiashara, wafanyabiashara wanasema bidhaa zipo za kutosha, lakini vile vile sisi wenyewe binafsi tumenunua bidhaa kwa ajili ya iftari kwenye familia zetu na majumba yetu. Lakini hata mnavyoona hapa kuna movement ya wananchi wengi wanakwenda kujipatia huduma za bidhaa mbalimbali ndani ya soko hili la Mwanakwerekwe. Ni ishara ya kwamba serikali yetu ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba wananchi hasa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani wanapata bidhaa zote muhimu kwa bei elekezi ya serikali, lakini vile vile kwa bei ambayo kila mwananchi ataweza kuimudu. Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar pamoja na vijana wenzangu, tupuuze maneno ya wanasiasa ambao hawaitakii mema nchi yetu. Tupuuze maneno ya wanasiasa ambao wanataka kuvuruga amani ya nchi yetu. Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuendelee kuitunza amani ya nchi yetu, lakini vile vile tuendelee kuiombea nchi yetu na viongozi wetu, Mungu aweze kuwapa busara na hekima ya kuongoza taifa letu. Mwisho kabisa nimpongeze sana Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuhakikisha bidhaa zote muhimu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani zinapatikana kwa kutosha, kwa wingi, ili wananchi waweze kufanya ibada ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wakiwa na amani na uhakika wa kupata chakula kwa ajili ya iftari. Nawashukuru sana na Mungu awabariki sana.